Leo nakupa mbinu ambazo utazitumia kama unataka kupona changamoto ya bawasiri. Hizi mbinu hata ni rahisi sana kabisa. Njia ya kwanza, unatakiwa urekebishe choo. Kama unapata choo kigumu, unatakiwa ufanye namna yote ile kuhakikisha kwamba unatumia vyakula ambavyo vitakusaidia kwenda kurekebisha choo. Lakini njia ya pili, unatakiwa uanze kufanya njia za asili ambazo zinasaidia kwenda kupambana na changamoto za vimbe, ikiwemo kama kutumia maji ya uvuguvugu, kukalia, kutumia baadhi ya vyakula ambavyo vinashauriwa, vitunguu swaumu na kadhalika, aloe vera. Lakini unatakiwa kuepuka kukaa muda mrefu kujikakamua chooni. Hiyo huwa inachochea tatizo, kwa sababu unakuwa unabana ile mishipa midogo midogo inavimba, na ndiyo maana unakuta mtu anapata changamoto ya bawasiri ambayo akitibu inarudi. Na jambo la mwisho, unatakiwa uwe karibu sana na mtaalamu wako wa afya ambaye anakuhudumia. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una changamoto ya bawasiri kwa muda mrefu na kusumbua, ninaweza nikakusaidia nikakushauri kitu gani ambacho unatakiwa kufanya, na mwisho wa siku ukaja kupata matokeo ambayo tunatarajia. Furahia afya bora, afya ni mali, afya ni uhai.